Mmoja ambao ameendeleza hamasa kwa waandishi wa habari kuja hapa Kenya kuisupport timu ya taifa ya Tanzania. Mpaka sasa hivi kilichofanyika mwanzo mpaka sasa hivi kilichofikiwa, labda mlichokiona ni kipi na faida kubwa ni ipi iliyojitokeza?
Kwanza tunashukuru kwamba tumepata mapokeo makubwa mpaka hivi sasa. Tuna Watanzania wengi ambao tayari wameonyesha kuja kuisupport timu yao, lakini tunafurahi zaidi kuona kwamba waandishi wa habari tumeshikamana na kuwa kitu kimoja mpaka hivi sasa kuelekea kwenye mchezo. Wote wako na mawazo chanya kwamba tunakwenda kushinda na ni kitu ambacho ni kizuri. Tangu tumefika hapa watu wote wanaripoti vizuri, watu wote wamejitahidi kwenda kwenye maeneo mbalimbali kuonyesha kwamba hii ni mechi kubwa na ni mechi ambayo kama Tanzania tunatakiwa kushikamana na kuhamasishana zaidi ili tuweze kushinda. Kwa hiyo kwetu, kwa kuwa huu ni mwanzo, tunafarijika sana kuona kwamba hili limefanikiwa, lakini tunafurahi zaidi kuona kwamba mpaka kwa wachezaji wamelipokea kwa mtazamo chanya na tunaamini wanakwenda kupambana kwa ajili yetu.
Na ukiangalia pia hamasa kubwa iliyojitokeza kwa pia nje ya waandishi wa habari pia mashabiki, una neno gani kwa ambao wamewasili kwa ajili ya kuendeleza sapoti hii katika mchezo wa leo?
Na tunashukuru kwa sababu mashabiki wamewasili hapa zaidi ya 50 kutokea Tanzania, lakini pia tuna Watanzania ambao wako hapa ambao nao wameonyesha mwamko mkubwa kwamba wanakwenda kuisupport timu ya taifa. Ni faraja kubwa kwa sababu hii timu ni ya kwetu, ni ya kwetu wa Tanzania, na sisi kama waandishi wa habari tukupenda tu waje wachezaji hapa pamoja na benchi la ufundi. Tulitamani pia waje mashabiki. Baadhi yetu tunakwenda kushangilia, lakini tunaamini kwamba uwepo wa mashabiki wengine ambao wamekuja wanakwenda kutuongezea nguvu zaidi, na tunaamini kwamba Wakenya wanaweza wakawa wengi, sisi tukawa wachache, lakini kwa moyo mmoja, kwa nguvu na kwa upendo tunaweza tukaifunika Kasarani na tukaifanya mechi ikawa ni ya msisimko wa kipekee. Waandishi tumegawana majukumu na hata ukiangalia hata kwenye tags zetu tulizonazo tuna watu kama nusu ambao ni 18 ambao wao tumewapa majukumu makubwa zaidi ya kupata yale ambayo yanaendelea kwenye mchezo. Wengine ambao ni kama 18 tutakuwepo jukwaani kushangilia kwa ajili ya mchezo huu. Kwa hiyo sisi tuna kazi mbili, tuna kazi ya kushangilia lakini tuna kazi ya kuripoti, kitu ambacho tunafurahi kwamba tunakifanya kwa moyo mmoja na kwa niaba ya Watanzania.